2, 3.
Huwa ninakaa na kufikiria sana kuhusu nguvu ya Mungu na uhusiano kati ya mimi na hii nguvu. Na tunaweza tukaita nguvu ya Mungu, nguvu ya kimungu, Mungu. Na maswali ambayo mara nyingi yananitembea kichwani ni nini hasa uhusiano wangu na hii nguvu ya Mungu? Nini hasa uhusiano wangu na Mungu? Uhusiano wa binadamu na Mungu, uhusiano wako na Mungu wako, muumba wako. Na si maswali mepesi, si swali ambalo linaweza likajibika kirahisi. Kwa hiyo siko kwenye nafasi ya utaalamu wa theolojia kwamba naweza nikaanza kufafanua hapo mwanzo kulikuweko neno, naye huyo neno alikuwa kwa Mungu. Hiyo sina utashi na utaalamu huo, lakini nina uwezo wa kufikiri, nina uwezo wa kutafakari kwa ile nguvu ambayo nimejaliwa na hii nguvu ya kimungu iliyonifanya niwe. Kwa hiyo wewe na mimi kama binadamu, naamini kabisa kwamba hatujatokea kwa bahati mbaya. Kuna mfumo maalum ambao umefanya tuwe, na ndio maana tupo tulivyo. Hatuendi mmoja akatoka na mikono sita na nini. Kuna mfumo maalum, kwa kuna nguvu juu yetu, nguvu ya kimungu ambayo imefanya tuwe. Lakini sio sisi tu, imefanya kila kitu kiwe kilivyo na kiendelee kuwepo. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ambayo kwa uwezo wa fikra za kibinadamu ni vigumu kuelezea. Sasa nini mahusiano ya mimi na hii nguvu? Kwa nini nipo? Natakiwa kufanyaje ili niwe katika tija yangu? Unatakiwa ufanye nini ili uwe katika kusudi la hiyo nguvu iliyokufanya uwe? Kwa hiyo inafikirisha, lakini kwa uwezo ambao umo ndani yetu, tuna uwezo wa kutafakari yale tuwezayo kutafakari. Mfano, angalia kila kinachotuzunguka. Tunazungukwa na nguvu ya uumbaji wa kila namna: miti, mimea, ardhi yetu, dunia na sayari zingine, viumbe mbalimbali ambao wako kila mahali mahali. Na maelezo ya kisayansi na ufafanuzi wake, unafika mahali unakomea, kwa sababu kuna masuala ambayo kwa utashi wetu yanashindwa kuelezea imekuwaje vikawa. Kwa naamini kabisa kwamba kuna nguvu juu yetu, kuna nguvu ya kimungu ambayo ina uwezo wa kutenda haya, ina uwezo wa kuyafanya yawe. Sasa kuwepo kwangu, kuwepo kwako kuna sababu na kusudi, ambapo nadhani ni muhimu sana pia kuelewa kusudi hasa ni nini. Na ili kusudi likamilika lazima kuwe na uhusiano, aina fulani ya mkataba, ile unahusiana vipi na hii nguvu ya kimungu. Sasa mafundisho mengi ambayo binafsi nimefundishwa katika mafundisho ya dini, mafundisho ya mahusiano ya mtu na Mungu, mengi yanalengea zaidi jinsi ya kumfahamu Mungu. Na kumfahamu Mungu ama kufahamu hii nguvu ya Mungu ni swala la muhimu na la msingi. Lakini unaweza ukafahamu kitu chochote kile, lakini usihusiane nacho. Watu wengi tunafahamu mambo mengi, lakini si mambo yote tunahusiana nayo. Kwa mimi hapa najaribu kuangalia, je, zaidi ya kumfahamu Mungu, ni jinsi gani binadamu katika hali ya kawaida kabisa tunapaswa kuhusiana naye. Sasa naleta kwenye mawazo kadhaa, lakini labda nianze hivi. Ukiangalia dunia, ulimwengu na uumbaji wake, jinsi gani vimetokea, inaonyesha kabisa kwamba nyuma ya uumbaji, Nyuma ya haya yote kuna nguvu ambayo iko kamilifu, kuna nguvu ambayo haikosei, kuna nguvu ambayo inafahamu mwisho wa mpango na kuja kuufanya mwanzo wake. Kwa hiyo hata kuwepo kwangu mimi binadamu, kuwepo kwako wewe binadamu, kuliangaliwa kwanza mwisho wake na ndipo kukatengenezwa mwanzo wangu. Kwa lazima kuna taratibu, mifumo, kanuni, sheria ambazo natakiwa kuendana nazo ili nihusiane vema na hii nguvu ya uumbaji, lakini pia na yote yanayonizunguka. Hivyo basi, nini ninatakiwa kufanya? Unajua ukitafakari mimea tu, mmea haujawahi kubadilika kutoka ulivyo kwenda mwingine bila kutumia nguvu ya nje. Namaanisha kwamba kuna wataalamu saizi anaweza akachukua mwembe na mchungwa akaunganisha na likatokea tunda mojawapo kati ya. Lakini namaanisha ukiichukua mbegu ya mchungwa ikapandwa kwa wakati sahihi, mahali sahihi na mfumo sahihi, itazaa mchungwa. Na ule mchungwa utakaozaliwa, utakaokua na ukakomaa, utatoa matunda, utatoa chungwa ambalo ndani yake kuna mbegu ambazo nazo zikipandwa zitaendelea kutoa michungwa. Iwe mwembe, iwe mahindi, ina mbegu ya aina yoyote ile, zitafuata taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na hii nguvu ya uumbaji. Kama haya yanafanyika hivyo, na ukiichukua hii mbegu ya mmea wowote ukaichanganya katika shamba la mimea aina nyingine, hii mbegu haitazaa tofauti na asili yake. Kwa ukichukua mwembe ukapanda katikati ya mipapai, mwembe utaendelea kuwa mwembe. Ukichukua mpapai ukaenda kupanda katikati ya miharadari, mpapai utaendelea kuwa mpapai. Kwa hiyo kila kilichoumbwa na hii nguvu ya kimungu kinafuata kanuni. Na hizi kanuni, sheria na taratibu zake zinapokiukwa, mabadiliko yanatokea, uharibifu unatokea, ukengeufu unatokea. Kwa sababu ili kila kitu kiende kinavyotakiwa kuwa, lazima taratibu, mifumo, sheria zake na kanuni zake zifuatwe na kuzingatiwa. Kitu ambacho naamini kabisa kwamba hata mimi kama binadamu, katika kuwepo kwangu, kuumbwa kwangu, kuna kanuni, taratibu, mifumo, miongozo ambayo natakiwa kuifuata ili niweze kuwa na matunda mema, ili niendelee kuwa mimi. Nitakapoenda kupandwa, nitakapoenda kuishi katikati ya miembe, nisibadilike kuwa mwembe. Nitakapoenda kuishi katikati ya mbuzi, nisibadilike kuwa mbuzi, niendelee kuwa mimi. Na tija yangu iendelee kuwa hiyo. Hapo ndipo nadhani natakiwa kupaelewa vema, tunatakiwa kupaelewa vema kuhusu mahusiano yetu na hii nguvu ya kimungu. Sasa katika maisha ya sasa tunayoishi, mara nyingi sana kumekuwa na mafundisho, mitazamo ambayo mimi kwa mtazamo wangu naona binadamu tumepoteza kabisa mtazamo ama tumepoteza tija ya uwezo wa kibinadamu ambayo imewekwa na Mungu ndani yetu. Na huu mtazamo umenijia kwa kufikiria yafuatayo. Ukimwangalia sisimizi, mdudu mdogo kabisa, anaishi maisha yake kwa siku alizojaliwa na utaratibu aliojaliwa, na anafanikiwa kwa kadiri ya kufuata mifumo yake. Ukienda mbugani ukamkuta swala ama simba ama tembo ama chui, kila mnyama mbugani pale anaishi kufuata utaratibu na kanuni zinazoendana na yeye. Utakuta kiboko yuko ndani ya maji, lakini hutakuta simba akiishi ndani ya maji. Utakuta samaki yuko baharini, lakini hutakuta mbwa anaishi baharini. Utakuta nyani anadanda kwenye miti, lakini hutakuta tembo akiruka kwenye miti. Kwa kila mmoja anafuata kanuni na misingi yake. Na hawa viumbe kila mmoja hajawahi kubadilika katika hali ya kawaida, kubadilika kuwa na tabia za kiumbe mwingine.
Huu uwezo wa kubadilika, kufikiri, kuwaza na kupanga masuala tofauti, binadamu ndio tumejaliwa. Na kwa kujaliwa uwezo huo, imetusababishia pia kuwa na changamoto ya kuamua kuwa vile tusivyotakiwa kuwa, kwa sababu tu ya kutofahamu sheria, taratibu na miongozo ya nini tunatakiwa kuwa. Katika viumbe vyote ambavyo vimeumbwa na hii nguvu ya kimungu, mimi naamini kabisa kwamba binadamu ni mmoja ya viumbe ambavyo tumejaliwa uwezo mkubwa mno kufikiri, utashi, kuwa na maamuzi, kutambua na kupanga maswala na kujifahamu na kujitambua pia. Na tumepewa uhuru wa kuamua jinsi gani tuishi na jinsi gani tufanye mambo. Kwa hiyo ni kama vile mwembe ungekuwa umepewa uwezo wa kuamua uzae matunda gani, kwamba unaweza ukaamua kuzaa mpapai, unaweza ukaamua kuzaa matikiti, unaweza ukaamua kuzaa mahindi, lakini mimea imepangwa ifanye vile ilivyo kwa uhalisia wake. Binadamu tumepewa uwezo wa kuamua, kupanga na kufuata vile ambavyo utashi wetu unatupelekea kufanya. Lakini nyuma yake taratibu, sheria, miongozo, kanuni za kimungu zipo, kwamba ili uende sawa sawa, uhusiane vema na mazingira yako, kuna kanuni za kufuata. Na ili uende vema na wewe kuwepo, kuna kanuni na taratibu za kufuata. Na zinapokiukwa, basi ajali zinatokea, matokeo yasiyotakiwa yanatokea. Mifumo mingi ya elimu za kidini zinatufundisha unyenyekevu, zinatufundisha kujitoa thamani, zinatufundisha kujishusha, zinatufundisha kuto kujithamini. Na hii naieleza kwa maana hii kwamba kati ya mimi na Mungu nafundishwa mimi nisiwe na thamani mbele za huyu Mungu. Kwa hiyo ninapokuwa na mahusiano, nawasiliana, nahusiana na huyu Mungu, nafasi yangu ni kutokuwa na thamani. Sasa mimi hili jambo linanitatiza sana, kwa sababu kama tunafundishwa kwamba Mungu alimuumba binadamu, aliniumba mimi kama kiumbe chenye thamani na tija, je, kwa nini sifundishwi kuitambua tija yangu, kuitambua thamani yangu na kuiwakilisha vivyo hivyo ilivyo mbele za hii nguvu ya Mungu? Kwa sababu kisaikolojia, kadiri unavyojichukulia ndivyo unavyokuwa. Wanasema jinsi unavyojaza fikra zako ndivyo unavyotoa matokeo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nikijidharau, nikijishusha kwa maana ya kujiondoa thamani, ndivyo nitakavyoamini kwamba nivyo. Na hili limepelekea binadamu wengi sisi, watu wengi, tumeondoka kwenye fikra na kuelewa kwamba tuna uwezo wa kufanya maswala, tuna uwezo wa kutatua, tuna uwezo wa kujiongoza na kuyafanya maswala yatokee. Imefika mahali ambapo tumekuwa tegemezi kupita tunavyotakiwa kuwa. Na hii imepelekea anguko la sisi binadamu wengi. Maswala yetu mengi kama binadamu yanafeli, yanashindikana, yanaanguka, yanaharibika, na yanatengeneza unyonge na udhaifu kwa sababu tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu sawa sawa na nguvu ambayo tumeumbwa nayo. Sasa jaribu kujiangalia binadamu tangu ukizaliwa katika kuwa yako. Mimi nimezaliwa nikiwa mdogo kabisa, kuwa yangu, ndani yangu kumekuwa na nguvu ya uumbaji ikifanya kazi mpaka sasa. Kwa maana mwendelezo wa mwili wangu kuwepo, huu mwili uliopo na nafsi yangu, ni nguvu ya uumbaji ikifanya kazi kila sekunde. Ndio maana nitakula mhogo, lakini utabadilika kuwa mimi. Nitakula mkate, utakwenda kubadilika kuwa mimi. Nitakula kama ni nyama ya kuku, itabadilika kuwa mimi. Tunakunywa maziwa ya wanyama kadhaa wa aina mbalimbali, ng'ombe na kadhalika, lakini hatubadiliki kuwa hao wanyama ama hatubadiliki kuwa mimea. Kwa ndani yetu, ndani yangu kuna nguvu ya kimungu ya uumbaji ambayo iko nami, inaendelea kufanya kazi wakati wote. Nikipata jeraha nikaumia, daktari atakuja atafunga bandage, Baada ya hapo, nguvu ya uponyaji na uumbaji iko ndani ya mfumo wangu, kwa sababu Mungu katika kuniumba mimi aliniumba nikiwa kamilifu. Kama haya yanawezekana, ina maana kwamba kwa mtazamo wangu hakuna Mungu nje ya mimi, kuna Mungu ndani yangu, ama uwepo wangu hasa ni alama tosha kwamba kuna umungu ndani yangu. Sasa kama kuna umungu ndani yangu na kuna nguvu iliyo kuu inayofanya kazi ya uumbaji ndani yangu wakati wote, kwa nini niwe kiumbe dhaifu na kwa nini nisiwe na thamani? Kwa sababu nafikiria tu hata katika hali ya kawaida, tufanye na wanangu, kijana wangu mmoja aje au binti yangu aje, alafu mimi nikiwa naamini na kutambua kwamba nina vijana wenye thamani kwangu na mabinti wenye thamani kwangu, yeye akaja akaniambia, baba, nimekuja mwanao, mimi nisiye na thamani, mimi mtu ambaye sistahili kwako. Sasa naweza kujiuliza, kama mwanangu wewe hustahili kwangu, anayestahili ni nani? Kama wewe mwanangu unaona wewe si kitu kwangu, wewe huwezi, utaweza nini sasa? Kwa sababu binadamu tumeumbwa tukiwa na uwezo wa kutembea. Sijawahi kuona, sidhani kwamba eti sisimizi anasubiria asaidiwe na Mungu ili atembee. The fact kwamba amepewa miguu, anatakiwa kutumia, anawajibika kutumia miguu yake, kwa sababu Mungu alimuumba huyu sisimizi akiwa na miguu ili atembee kwa miguu yake. Mimi kama binadamu nimeumbwa nikiwa na jinsi na uwezo wote nilionao ili nitumie ule uwezo kwa kufuata kanuni za kimungu. Kwa hiyo, ili nitoke asubuhi niende mahali na kurudi salama, ni jukumu langu kutumia macho niliyopewa na Mungu, ubongo niliopewa na Mungu, hisia zote nilizopewa na Mungu, na mahusiano yangu na mazingira yangu. Wakati wa kuvuka barabara niangalie jinsi gani ya kuvuka. Kama napita mwituni niangalie wapi kukanyaga. Kunapokuwa na shimo nijue kosa nikitumbukia nitaumia. Sihitaji kukaa kuanza kurudi kwa Mungu kwamba Mungu hapa natakiwa kufanyaje. Kumbuka ni kufahamu kwamba hizi ni uwezo uliowekwa ndani yangu. Kwa hiyo ili nilime nipande mbegu za maharage ili ya ote na kuzaliana nipate chakula, si swala la maombi, ni swala la kufuata kanuni ya uumbaji. Sasa watu wengi wanaweza kalijia haraka ili swala kwamba bwana, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hutaki kumwomba Mungu? Siko huko, najaribu kuelezea tu ni jinsi gani naamini Mungu ameweka uwezo ndani alivyoviumba ili viweze kujisimamia, kwa sababu nguvu ya Mungu ipo navyo wakati wote. Na ili uweze kuwa na tija lazima utambue una uwezo gani na nini unatakiwa kufanya. Chukua mfano, ukienda msituni sasa hivi, simba anaamka asubuhi, anajua kabisa amepewa uwezo wa kuwinda na meno ya kukata nyama na kukimbia ili akamate mlo wake wa siku na siku yake iwe kamili. Wakati huo huo, swala naye amepewa uwezo wake, ana miguu ya kukimbia na jinsi ya kutambua majani gani ya kula ili apate mlo kamili na afya yake endelee kuwepo na maisha yake yaendelee. Na wanapokuwa msituni, swala anajua kabisa kwamba simba ni adui yake, kwa maana ya yeye ni chakula cha simba, na simba anajua ili amkamate swala ni lazima akimbie. Siadhani kama simba anaamka asubuhi afu anafanya maombi kwamba Mungu sasa uliyeniumba uniwezeshe leo nipate chakula, afu akakaa chini. Anachofanya ni kwamba anaamka, anaangalia, anazunguka zunguka kuangalia wapi nitapata mlo. Akishazunguka kaona, anajua kabisa sasa natakiwa nifanye utaratibu jinsi gani nimsogelee huyu ili niweze kuwa na tija kumkimbiza na kumkamata. Yote yale ni kwamba anafuata kanuni za uumbaji wa uwezo wake. Kwa nasi pia kama binadamu nafikiria kwamba ili niweze kuishi na kufuata taratibu ni lazima nitambue uwezo nilionao. Kwamba nikiamka asubuhi nikipanga mambo yangu kwamba ninatakiwa kuzalisha chakula. Swala la kwanza si kukaa na kumwomba Mungu, naomba unijalie nipate chakula, alafu nikatulia. Siamini kama ndio mpango wa Mungu. Naamini kabisa kwamba natakiwa nitambue kwamba nimepewa ardhi ni miliki na kuitiisha, kwa maana ya nifahamu kanuni zake. Unaimiliki vipi? Huwezi ukamiliki kitu bila kukifahamu na bila kujifahamu wewe uwezo wako na hicho kitu. Hivyo basi, ili niweze kuzalisha chakula, ninatakiwa nilime, ninatakiwa niwe na mbegu, ninatakiwa nijue misimu, ninatakiwa nijue jinsi gani ya kuhudumia hii mimea ili mazao yakitokea nipate chakula changu. Ili niweze kuwa salama, natakiwa kufanya kipi? Kwa hiyo lazima nijitumie Na kutumia nilivyopewa ili matokeo stahiki yatokee. Na kwa kufanya hivyo tu, kufuata taratibu, kanuni, mifumo na miongozo, naamini ni sehemu kubwa sana ya kumcha Mungu ama kuitii hii nguvu ya kimungu, kwa sababu unafuata taratibu zake ambazo zimewekwa ili matokeo yale yanayotakiwa yawepo. Kwa hiyo hili wimbi kubwa ambalo tunajikuta binadamu tunang'ang'ana na vitabu vya sayansi bila kuifahamu sayansi na kanuni zake, ndicho kinachotuangusha na kutufisha. Kwa sababu kumbuka, ninaweza nikafahamu sana kuhusu kanuni zote za kisayansi kuhusu nishati, lakini nisipozitumia kanuni hizo siwezi kupata matokeo, sitapata nishati. Nitaendelea kufahamu tu kwamba bwana, kuna jua linaweza likatoa nishati fulani, lakini nisipofanyia kazi nishati haiwezi kutokea. Na ndani yetu tumeshawekewa uwezo wa kufanya yanayotakiwa kufanyika ili hilo jua libadilike kuwa nishati inayotakiwa kutumika. Hivyo basi, kumjua Mungu, kupiga magoti na kumlilia Mungu wakati wote na kurudi kukaa kusubiria mahindi yawe mahindi, hayawezi kutokea. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba hii nguvu ya kimungu si ya mazingaombwe, si ya mazingara. Si nguvu ya kusema kitokee na kikatokea. No, ni nguvu ambayo kuna kanuni ambazo zikifuatwa vinatokea. Taratibu zikifuatwa vinatokea. Kwa mimi kama binadamu naamini kabisa kwamba ili niweze kufanikiwa katika mfumo wa mafanikio yangu na mtazamo wake, ili niweze kwenda sawasawa na ninavyotakiwa kuwa, ni lazima nijitambue, nijifahamu, lakini pia nijue nini kanuni, sheria, miongozo za mimi na huyu muumba wangu katika mazingira niliyopewa. Kwa hiyo ni vema tunapoona kwamba watu tunakwenda makanisani, tunakwenda kwenye nyumba za ibada, iwe ni misikitini, iwe ni kwenye masinagogi na kwingine kokote, kwenda kujiungamanisha na hii nguvu ya kimungu. Lakini tunapokuwa nje ya pale, nini tunachofanya kinachotuungamanisha na hii nguvu kwa kufuata kanuni na miongozo yake? Kwa binadamu wengi sasa hivi tumeacha kufanya kazi, tumeacha kujibidisha, tumeacha kutafuta elimu, tumeacha kutafuta maarifa, kwa sababu tunamtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu sehemu kubwa kwa mtazamo wangu ni kufuata taratibu na kanuni zake na sheria zake. Kumtegemea Mungu ni kujitumia vile ulivyojaliwa, kwamba una miguu unaweza kutembea, una macho unaweza kuona, una masikio unaweza kusikia, una ubongo unaweza kufikiri na mengine mengi. Ukiweza kutumia hizi nyenzo, mifumo ambayo Mungu ameiweka, matokeo yake ni bayana. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanasema, kuna maandiko yanasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna sehemu zingine zinasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kuna sehemu pia ya maandiko inasema kinachofungwa duniani na mbinguni kimefungwa, kwa maana ya makubaliano yanayofanyika duniani na binadamu na mbinguni yana. Maana yake ni kwamba utashi tuliopewa wa mifumo tunayoipanga, ile inayofuata sheria za kimungu, unapoipanga ilishabarikiwa. Na mimi naamini kabisa kwamba Mungu wetu huyu, Mungu huyu, nguvu hii ya kimungu, ama nguvu ambayo naamini ndio nguvu ya Mungu wangu, haifanyi kitu mara mbili. Akishafanya jambo, jambo likishafanyika ni perfect, halirudiwi, halina makosa. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba Mungu anaweza kuniumba mimi halafu amenipa kila nyenzo na kila kitu, halafu nikafika mahali siwezi kupata chakula bila kurudi kumwambia Mungu naomba chakula leo. Yaani sasa na mtu ambaye unafika na mwambia bwana, gari hii hapa, tia imeshawekwa mafuta, ni kuiendesha, nenda Dodoma. Halafu jamaa anakuja tena, anakuja na uombo nipeleke Dodoma. Mtamuona kabisa kwamba huyu mtu haelewi nini jinsi ya kutumia mifumo na nyenzo alizopewa. Umepewa chombo cha usafiri chenye uwezo wa kukufikisha Dodoma.
Na una uwezo wa kukitumia ili ufike Dodoma. Kwa hiyo ni jinsi ya wewe unahusiana vipi na uelewa wa kutumia hiki chombo ili uweze kufika unakotaka kwenda. Kwa mimi kama binadamu, wewe kama binadamu, unaelewaje tija yako, uwezo wako, uwezo wa kufikiri na kuhusiana na hizi nyenzo na uwezo uliopewa ili uweze kufika unapotaka kufika. Utambuzi wa kutambua nani aliyekupa huu uwezo ni wa muhimu sana, na kutambua ni jinsi gani unatakiwa kuhusiana na huu uwezo ni wa muhimu sana. Lakini usipoutumia na usipohusika nao, usipowajibika nao, hutapata matokeo. Sitaweza kupata matokeo. Kwa unaona ni vema sana watu wengi tutambue kwamba sehemu kubwa ya kumcha Mungu ni kutambua nafasi yako, kutambua nafasi yangu, kutambua ni nini ambacho natakiwa kukifanya ili niwe na tija yangu. Na hii hali ya kujiondoa kwenye nafasi zetu, kujiondoa kwenye wajibu. Yaani naona kabisa kwamba siku yangu ya leo siwezi kupata chakula mpaka Mungu anisaidie. Mungu alishasaidia. Huyu Mungu alishaifanya siku iwepo. Mungu alishaibariki ardhi ikawepo. Mungu alishabariki anga, hewa ikawepo. Kila mtu anayeamka asubuhi, awe jambazi, awe mbakaji, awe sijui ni muuaji, awe ni mcha Mungu, awe ni mpole, awe ni mrefu mfupi, kila mmoja anavuta hewa ile ile. Yaani tumepewa nafasi sawa. Jua likichomoza asubuhi, linamulika, linaangazia dunia. Haijalishi nani yupo, kuna mbaya, mzuri, kwenye mwenye tabia mbaya, tabia nzuri, kuna mimea yenye sumu na isiyo na sumu, yote inapata jua lile lile. Ardhi tuliyopewa, awe ni mtu mwenye roho mbaya, awe ni mchawi, awe ni mharibifu, awe ni mpole, awe ni mwema, wote wakiweka mbegu ardhini kwa wakati unaofaa, mazingira yanayofaa na mfumo unaofaa, mbegu itaota na kuzaa. Ukiwa ni mtu muombaji sana ambaye unamuomba Mungu kucha na kuamka, ukaichukua mbegu ukaenda kuweka juu ya jiwe, ukaanza kuifanyia maombi, hakuna mazingira yatakayotokea ili ile mbegu ikaote. Kila siku, kila mwezi, kila mwaka utaikuta ikiwa vile vile. Lakini mtu yoyote yule, hata ndege wa angani, akiichukua ile mbegu akaenda kuidondosha kwenye udongo wenye unyevunyevu, baada ya muda ile kanuni ya uumbaji, kanuni ya mbegu itafanya kazi na ule mmea utakuwa na kuzaa matunda yake. Kwa hiyo hii nguvu ya uumbaji wa Mungu haifanyi makosa. Kwa hiyo hakutuumba ili tuanze kumtegemea hata kwa vitu ambavyo ameshaweka uwezo ndani yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa binadamu kujua kabisa kwamba tuna uwezo uliowekwa ndani yetu, tunatakiwa tufuate taratibu zake ili kuzaa matunda yanayopasa. Hili swala la ambalo limewekezwa sana, tunawekeza sana kwenye kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Unataka pata chakula, unamwomba Mungu afanye bila wewe kufanya, halileti matokeo. Na ndiyo maana huwa tunajiuliza sana, hata taasisi, hata kampuni ambayo haihusiki na udini, ikifuata kanuni za biashara inafanikiwa. Hata nchi, tumeona kwenye takwimu fulani kwamba kuna nchi ambazo ndani yake hakuna madhehebu mengi, hakuna swala la watumishi kila sehemu, hakuna swala la dini ambayo imesimama, lakini wanafanikiwa tu kwa sababu wanafuata kanuni na taratibu. Kanuni na taratibu ambazo zipo, tija yake ni bayana. Lakini tukiamua kama taifa, kama nchi fulani, tukakaa wananchi wote tukapiga magoti, tunaomba usiku na mchana bila kufanya chochote, bila kuilima ardhi, bila kwenda migodini, bila kwenda mashambani, bila kwenda makazini, bila kufikiri na kutatua matatizo yetu, hatuwezi tukazaa matunda. Tutaendelea kuwa masikini na kulia mbele ya hii nguvu ya kimungu kana kwamba imetuacha. Kuna nguvu ya kimungu inayomwacha mtu. Kila unachokiona, ukiona mmea unakuwa, wewe unaishi, maana yake nguvu ya Mungu wakati wote inafanya kazi na wewe. Kwa mimi changamoto yangu ambayo naileta ni kwamba kila mmoja kwa tafakari yako, rudi na uangalie unahusika vipi, mahusiano yako na muumba wako yako vipi. Je, ni ile hali tu ya kulia na kumuogopa na kumnyenyekea na kujiweka mbali, ama kujiweka karibu na kutambua potential ambayo imewekwa ndani yako? Kwamba nikiamka nina jukumu, nimepewa uwezo wa kutembea, natembea. Kumbuka kabisa kwamba okay, ninatakiwa kufuata taratibu na kanuni zipi, natakiwa kujihusisha vipi na haya nayoyafanya, kipi jema, kipi si cha kufanya, Kipi cha kufuata, kipi chenye faida, kwa sababu uwezo na utashi wote tumeshapewa ili tuweze kuwa na tuweze kuwa na mafanikio na matokeo bora katika maisha yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mmoja wetu akirudi kwenye nafasi hiyo, ufanisi utakuwepo, mafanikio yatakuwepo, na upendo utakuwepo, na tija ya utu na utu itakuwepo, kwa sababu kila mmoja atajua thamani na nguvu ya uungu iliyoko ndani yake na kuthamini kila kilichopo na taratibu zake. Lakini zaidi ya hapo, tutaishia kujaa kwenye nyumba za ibada, tutaishia kupiga magoti na kulia usiku na mchana, tutaishia kujitoa thamani, kujiona sisi ni bure kabisa. Tunakwenda mbele ya baba yako unasema mimi ni bure kabisa, mimi sina kitu, mimi sina thamani, siwezi kitu. Uwezo upo. Mimi naamini kabisa nimepewa uwezo mwingi tu na huyu Mungu. Nina uwezo wa kufikiri, kufanya ya ajabu kabisa, kwa sababu Mungu huyu yuko ndani yangu. Ndio ukiangalia dunia ina mambo mengi mno makuu. Kuna mambo makuu yanafanyika ya ajabu sana, lakini ni mikono ya binadamu inafanya, kwa sababu nguvu ya Mungu imeweka huu uwezo ndani ya mikono ya kila mmoja wetu. Lakini maamuzi ya nini, jinsi ya kufikiri, kufanyia kazi na kuamua kwenda nayo yamewekwa ndani yetu. Kwa unaamua uyafanyie kazi ama la. Kwa hiyo iwe changamoto pia kwako ambaye umepata nafasi labda ya kuangalia video hii nikijaribu kuongea tafakari yangu, kwamba wewe binafsi unahusiana vipi na hii nguvu ya uumbaji ambayo imekuumba na kufanya uwe. Kwa sababu mazingira yapo, siku ya masaa 24 ina jua la kuchwa na kucha, ambayo kila mmoja anapewa haki sawa na nafasi sawa. Wewe unajihusisha nayo vipi? Kwa sababu kushindwa na kufaulu, kuharibu na kujenga, vyote vinatokea ndani ya siku, na masaa ni yale yale 24, na hewa ni hii ambayo dunia nzima tunaivuta, na ardhi ni hii ambayo kila mmoja ana nafasi sawa ya kuitumia kupanda na kuzalisha. Kwa hiyo matokeo ya nini kinatokea katika maisha yangu ni jinsi gani mimi ninahusiana na nguvu niliyopewa, nguvu iliyo ndani yangu, na mahusiano yangu na vinavyonizunguka. Na mwingine anapokwenda juu ni kwa sababu ya mahusiano yake na nguvu alionayo na vinavyomzunguka. Kwa hiyo isifike mahali tukalia kwamba Mungu umetuacha, Mungu umeacha ili litokee. Mimi naamini kabisa kwamba nguvu ya mambo gani yatokee ni unafuata taratibu na sheria gani katika haya yanayotuzunguka. Je, wewe una uhusiano gani na muumba wako, na jinsi ulivyoumbwa na mazingira yako na tija yako na unachotaka kukifanya? Hilo ni swali niliache kwako, lakini kwangu naamini kabisa kwamba Mungu wangu hafanyi kitu mara mbili. Kama aliniumba, anajua uwezo wangu na ameniweka katika mazingira haya ili kila kitu nikikifahamu kilivyo na kutambua na kunyenyekea katika nafasi yangu ya kutambua, kutafuta maarifa, kujibidisha na kufanya kazi na kutembea katika njia inayonipasa, kwa maana ya kufuata taratibu na mifumo na kanuni zinazopasa, matokeo ni bayana, amani ni bayana, mafanikio ni bayana, furaha ni bayana, mahusiano bora ni bayana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, iliyoko ndani yangu iendelee kuwa baraka, na tuendelee kujitambua, kufahamu, kujua nini yatupasa kufanya, ili mwisho wa siku tusiendelee kulia kwa Mungu pale ambapo mbegu haioti tu kwa sababu hatujaiweka kwenye udongo unaostahili. Asante sana.